Kamisa wa mchezo wa leo Abdalla Mitole akiingiza timu zote uwanjani, inabidi uongeze ongeze kidogo nyama. Kikosi cha KMC mabadiliko si makubwa sana, lakini inaonekana leo Salim Aiyee akianza pale mbele kama mshambuliaji wa kati, wakati Yanga Metacha Mnata yuko langoni, Haruna Niyonzima na Ditra Munchimbi akiongoza mashambulizi. Pembeni ni Sibomana pamoja na Balama, wakati Faisal na Papy Kabamba Tshishimbi watakuwa eneo la katikati. Captain ni Sadala Mohamed Lipangile ambaye sasa karudi tena nafasi yake ya beki au karudishwa kwenye eneo la ulinzi. Namni dakika 45 nikukaribisha tena, asalamu alaikum popote pale ulipo. Twende sambamba, kama sauti inatosha sawa sawa, kama haitoshi unaongeza kidogo tu kwa remote yako. Nahima na akielekeza jambo, kaanza fupi, Balama. Juma Abdul anaitumbukiza ndani kule na Zambazoba, jaribu ile shuti lakini kishuti mtoto kile. Ile haijakaa sawa sawa kwenye guu lake. Maana ni moja kati ya wachezaji ambao akinyosha mguu hivi kidogo mara nyingi tumbukiza ndani huko. Abdul Hilali anamwacha mmoja, Abdul anitambariza pembeni kule, anaingia nao Kevin Kijiri kwenda nje. Abdul Hilal mmoja kati ya wachezaji akiwa na mpira huoni hivi kama anaweza kuleta hatari, lakini akaiweka pembeni kule kwa Kelvin Sospita Kijiri, mmoja kati ya mabeki wanaopanda sana. Kevin baskeli yake imegomewa ile, lakini bado anamiliki yeye. Kijiri ajali pale, alikanyaga vibaya ile, onekana mguu wake ulijikunja. Adaimu anatolewa nje kabisa na Machela, akipanda mbele mshambuliaji akati, jaribu shuti la mbali ile, kona, lakini kampoteza timing ile. Kenny Ale aligusa moja alafu akakunjuka shuti. Offside. Salim Aiyee. Helen Mduma line 2 akithibitisha hilo. Chelewa kuupiga ule. Atamekuwa ndefu ndani kule, ameshapita, ameingia nao maridadi sana Kelvin Kijiri, ingiza ndani huku. Nafasi ile kazuri anakamata goalkeeper Metacha Mnata. Alipanda mbele yule kwa kupanda na kushuka, akaitumbukiza ndani huku. Kamkuta Hassan Kabunda. Lakini maliziji yake hukuwa sawa sawa. Sibomana cheza watu maridadi ile Sibomana. Mwamuzi anaacha kabumbu liendelee. Hizo watu maridadi zile. Kijiri kaweka bega kidogo. Bali kwa shoulder to shoulder. Sibomana kama kulegea pale. Kijiri anaikiwa tena 1-2 ile. Bado anao yeye, anaingiza ndani chini, nafasi ile kwa Kabunda. Hey, pewe nafasi gani tena nyingine? Tamalizo nzuri sana ile, na tayari alishamweka Juma Abdul nyuma yake, lakini akajikuta umaliziaji wake anamalizia mpira unakwenda nje. Tena alishakipiga Juma Abdul, tumbukiza ndefu ndani kule, umemtoka golikipa Shishimbi, anagonga tiktaka na kauzuri, anakamata golikipa Jonathan Nahimana. Iliingizwa ile na Juma Abdul Jafar, akaigonga Nahimana, Shishimbi akapiga ile semi tiktaka ile, maana ni nusu ya tiktaka hivi, lakini alikuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuhakikisha analinda lango lake. Haruna Niyonzima anaitumbukiza ndefu ndani kule, gonga kichwa kile, bado Yanga akiomba penati, mwamuzi wala hajaiona yeye. Ilipigwa ndefu ndani huko, kajichenga mwenyewe ile Ditra Munchimbi, hakuna mtu katikati, na yeye si mzuri kwenye kupunguza, ndo shughuli iliyotokea hapo. Faisal ingiza ndani ile, Balama Mapinduzi alitaka kupindua hapa matokeo, sababu mpaka sasa ni bila bila, anataka kubadilisha ubao ule, lakini shuti lake limekwenda nje kidogo tu. Hapa alipodondosha mara ya pili akataka kulipa na yeye. Ya kwanza alitoa pasi, alivyoenda akazuiwa maksudi.
Mwamuzi akaacha kama advantage. Patrick Sibomana PS Mashine kaipiga ndani kule, zuiwa mpira uliogongwa na Shishimbi Kichole. Ali Ramadhani anaubutua mbele huku. Hassan Kabunda nyepesi kwa golikipa ile Metacha Mnata, na ilikuwa ni shambulizi la mwisho kabla ya mapumziko. Ilikuwa linasubiriwa hilo tulipigwe, alafu watu waende wakapumzike. Hakuna mbabe mpaka sasa. Filimbi ya mwamuzi Heri Sasi ikiashiria kwamba ni dakika 45 za pili ndo zinaanza kutimiza dakika 90 ambazo kila mmoja atapata kile ambacho amejiandaa nacho kikipata. Juma Sonso anaitumbukiza ndani tena kule, Kauzuri Lipangile bado gonga kichwa Nchimbi, Kauzuri goalkeeper Jonathan Nahimana. Anaingia James Msuva chukua nafasi ya Hassan Kabunda. Salum Kabunda Mlinja marehemu kwa sasa mzee Kabunda. Na iacha kwa Haruna Niyonzima, weka pembeni kule kwa Juma Abdul Jafari Mnyamani. Juma Abdul anajaza ndani kubwa huko ndani, ile hiyo kwenda nje, goal kick Mtoni. Sonso anaingiza ndani nzuri ile kwa Balama Mapinduzi. Balama ndani ya boksi anapunguza mmoja, Balama shuti lake la tatu hili linakwenda nje. Balama Mapinduzi kati kwa Kenny Ali. Abdul ameiacha ile. Ali Ramadhan kauzuri goalkeeper Metacha Mnata. Ndani Juma tumbukiza ndani huku, kauzuri Lamine Moro. Shambulizi kadhaa hivi ya KMC mengi ya juu inaonekana kuishia kwa mabeki wa Yanga. Geuka nzuri sana ile. Nafasi ile kwa KMC na ndani ya nyavu. Salum Aiyee Salum alifanya vizuri msimu wa mwaka jana na Mwadui. Msimu huu raundi ya kwanza akaonekana kusota bench. Mwalimu mpya kaja kamwamini kampanga. Anaonekana kulipa fadhila hizo kwamba na mkinipa nafasi sihitaji nyingi sana. Moja tu haitaki ya nyongeza. Anawatanguliza KMC hapa. Mvuya kule alichungulia ile akaiona Salum Aiyee akaipokea vizuri kabisa, na wala hakukuwa na offside yoyote kwa sababu Ali Mtoni Sonso alikuwa kwenye eneo ambalo lisababisha Salum Aiyee kwenye eneo sahihi, naye akatuliza moja ile ndio two touch, mara mbili tu akautumbukiza kwenye nyavu, akibaki na golikipa ni moja kati ya vijana hatari sana, Salim Aiyee Salum. Pembeni kule akawaita kwamba twendeni huku tukashangilie na mashabiki wa Kinondoni. Sibomana akienda bench, anaingia David Molinga, piga shuti la mbali na kwenda nje. Juma Abdul aingia nao ndani kule, Ditram Nchimbi anatoa nje nafasi ile, Molinga apate nafasi gani tena? David Ndama Molinga, ilikuwa nafasi nzuri sana kwake kupata goli na ilikuwa nafasi nzuri kwa Yanga kusawazisha. Katungua nazi huku watu bado hawajaelewa nini kimeikuta timu yao. Kadi ya njano, kadi ya njano kwa kocha wa Yanga. Anaichopu ndani kule, kachomoka Balama Mapinduzi, nafasi ile kwa Balama, kauzuri golikipa anaunyaka uzuri Jonathan Nahimana. Nafasi nyingine hii Balama Mapinduzi ilichopiwa uzuri akachomoka kama swala hivi, lakini kutaka kupiga kanzu kukamgharimu. Nahimana akamwambia mie mrefu shekhe, akakataa kanzu ile golikipa. Anaonekana Faisal kwenda kwenye bench, anaingia Deus Kaseke. Charles Ilanfya, Charles anajitafutia nafasi, Charles kwenda nje.
Faulu kuelekezwa Yanga. Kadi ya njano kienda kwa Haruna Niyonzima. Ile aliingia kininja kabisa. Na ingemkuta kwenye upaja ile, shughuli ilikuwa nyingine. Shishimbi Rai kachezewa yeye na Kenny Ali. Kuonekana kadi ya njano inakwenda kwake Kenny Ali Mwambungu. Pata kadi mwishoni mwishoni kabisa. Lugha samani nasema kuna ngwe. Molinga mbali pale mbali. Shishimbi. Shishimbi alishaonekana kabisa anataka kupiga. Haya, nafasi ya dhahabu iko KMC. Charles Ilanfya anamwacha golikipa chini. He! Namna gani? Namna gani? Namna gani? Pale umlaumu nani tena Charles Ilanfya we? Ulitaka ufanyaje? Sawa, mechi iko kwenye video, si lazima kufunga magoli ya video. Kumuuliza vipi nitaka kufunga kama mzungu. Kama mzungu. Emmanuel Mvuyekure. Na look pass yake ile imezuiwa njiani. Bado Mvuyekure, weka nyingine tena ile. Imetengwa maridadi kwa Kevin Kijiri, nafasi Kijiri. Kona. KMC wamecharuka kweli kweli. Wanaona pointi 3 na goli 1 si ushindi mtamu hivi. Nataka kunogesha kutiatia kachumbari hivi. Walau basi hata ndimu. Wewe Mvuyekure wewe. Ingiza ndani kule, cheza golikipa. Bado nafasi ile kwa Kenny Ali. Kona ile. Ndio hata mimi nimeona. Dakika hizi KMC wanataka mpira umalizikie kwenye lango la Yanga. Mvuyekure. Sasa kama kuna watu wana vitu vitu tunaweza tukaviona. Kijiri Kelvin kafanyaje naye? Ditram Nchimbi kaitupia mbali. Molinga anasema vipi? Jonathan Nahimana taenda kwenye eneo lake. Naam. Dakika 90 zimemalizika uwanja Uhuru Dar es Salaam. KMC kwa mechi zao 28 sasa wanakuwa na alama 30. Watu wamelala huko hawataki kuona nini kinaendelea, hawaamini. Hii ndo ile mla leo mla jana kala nini, kwamba jana ulishinda hiyo inakuwa haina maana tena, kuna mtu kashinda leo. Furaha ni kubwa sana kwa KMC. Hererimana anawapongeza wachezaji wake kwamba safi sana. Sipendi kuwa kocha kutoka nje ya nchi alafu nafundisha ligi daraja la kwanza, nataka nibakie huku ligi kuu. Tengwa moja nzuri sana ile, akaekewa Salim Aiyee Salim pembeni kule ambapo anatagia kuku. Unajua kuku atagi juu, huwa anatagia chini, ikaenda kule kule. Goli moja tu likatosha kuwapa alama 3 KMC na kutoka chini kule. Hawajaenda mbali sana, lakini ukisogea sogea angalau Bagamoyo Bagamoyo hivi umetoka nje ya jiji. Inaweza usiwe Bagamoyo mjini, lakini umesogea sogea mpaka Mapinga, unakuwa umesogea sogea kidogo. Wanapanda panda juu vijana wa KMC. Yanga waamini nini kimetokea. Na takwimu kwa dakika zote 90, mashuti au mipira iliyolenga lango ni 5 kwa 5 kwa kila timu, iliyokwenda nje ni 5 upande wa KMC, 6 kwa upande wa Yanga. Kona KMC wakipiga 6, Yanga wakipiga 8. Mpira bado ulibaki Yanga kwa asilimia 55 dhidi ya mwenyeji wake KMC mwenye 45. Dakika 90 zikimalizika, mimi Pasco Kabombe, KMC watoto wa Kinondoni wakiwatoa jasho vijana wa Ilala. Yanga Sports Club 0, KMC goli 1.